To the performance Simba Sports Club versus Mashujaa.
Yeah, it was a very difficult pitch, very bumpy. We couldn't really play our football that we'd like to play. And in moments like this where you can't really play your football, you need the attitude and the mentality and the resilience. And I think that is what the players showed. They fought from the first minute right up until the end, and we never gave up until the end. And it really showed that you can't pick up results and win championship without using your entire squad. And that's exactly what we showed. There's no starting lineup here. Anybody can play at any time.
How do you comment to the fixture, NBC Premier League?
Yeah?
How do you comment to the fixture?
Yeah, the fixture was very tough. We were fortunate that the JKT match was postponed because of the accident they had. But of course, it was like 18 days to play the 6 matches. It was very tough. But that is why we have to use our entire squad. You can't keep playing the same starting lineup every week.
Next game to the KMC, Dar es Salaam, home. How do you feeling to the KMC?
Yeah, KMC is a very good side. They are also in a very good position in the league, very similar level to Mashujaa. So we expect a tough game. But of course, at home is slightly different. Of course, it's their home ground as well. So we don't have a big advantage, but we'll be fully prepared and ready for the match.
Tell us the fans Simba Sports Club to the race NBC Premier League.
Yeah, the race will go down to the last game of the season. We are not giving up. Like we scored the game in the last second of the game. We will not give up. We just have to be consistent and focus on ourselves and then see what happens in the end.
Thank you.
Thank you. Thank you, guys.
Ule muda ambapo mechi ulikuwa unaelekea ukingoni, unahitaji sana wachezaji watulivu sana sana. Unahitaji wachezaji ambao wanaweza kutuliza pressure yake na pressure ya wachezaji wenzake. Sasa Awesu Awesu ni aina ya wachezaji hao ambao ana uwezo wa kutuliza timu. Kwa alipoingia Awesu Awesu nikaona kabisa Simba inaweza kufanya kitu hapa kwa sababu pressure inapungua miongoni mwa wachezaji. Na ukiangalia kona ambayo alipiga ni kona muongozo, yani kapiga straight ikaenda kichwani kwa wa na wa akaweka wa.
Kuna watu wanalalamika,
Tuanze na hawa wanaolalamika.
wanasema dakika zimepitiliza, semaji.
Goli limefungwa, dakika ziliongezwa dakika 6.
Ndio.
Tunakubaliana eh?
Ndio.
We are all agreed.
Tunakubaliana.
Si ndio hivyo kamanda? Ziliongezwa dakika eti jamaa wa Yanga, si ziliongezwa dakika 6. Bado mpira uko kwenye action. Kwa hiyo dakika 6 kufika dakika ya 94 wachezaji wa Mashujaa wakalala chini, akiwemo kipa nadhani na beki wakalala chini. Ikabidi refa alete watu wa machela. Mnahesabu lakini hapo tafsiri yake nini?
Tunahesabu muda unasimama.
Dakika ilisimama. Sijui umeelewa eh?
Tunaenda vizuri.
Sasa hapo ndo tunaonesha nini sasa tofauti ya nini? Ya ukomavu. Kwa hiyo dakika zikasimama pale wakati yule mlinda mlango amelala chini kama yuko wodini.
Johora anatibiwa pale
Akaja akatibiwa, amemaliza, amepona, mechi ikaanza. Dakika ngapi ilisimama?
dakika 94.
Haya, goma likaenda. Dakika ya 96 Steven Desse Mukwala anaweka goli. Dakika ngapi?
96.
Ngapi?
96.
Kwenye ubao inasoma ngapi?
96.
Kwenye ubao wale wanaona 98 hadi nini?
Nyinyi mnaangalia sherehe.
Sekunde 59.
Na nyinyi mmekurupuka.
Kwenye ubao inasomeka 97 sekunde 59.
Mambo kwa ushahidi.
Mambo kwa ushahidi.
Nyinyi vijana kumbe mmekuja kuja tu hamjajipanga vizuri.
90 na ngapi? Sikuwa tunaangalia ubao.
Nyinyi mnaangalia watu wakati wanasherehekea, that's the problem. Angalia wakati goli linafungwa. Na mind you, dakika zilizoongezwa jana zilikuwa ni chache kwa aina ya mchezo aliocheza Mashujaa. Zilistahili kuongezwa dakika 9 mpaka 10. Yes.
Unakubaliana na kauli ya Fadlu kwamba Mashujaa alikuwa anajiangusha?
Ha, asa hiyo ni kauli ya Fadlu, wewe mwenyewe hujaona. Watu wamelala muda wote. Sorry hapa. Ewa.
Wa.
Hii 94. Kalala chini yule pale kipa.
Mhm.
90 ngapi hiyo?
94.
Haya. Watu wakaenda kumtibia. Refa anaita leta machela.
Machela.
Kipa anagaragara, hajaguswa. Anagaragara. Sisi tunamwangalia tu. Umeona eh? Tuweke na sauti. Au YouTube watakata.
Wakati.
Tuangalie muda pamoja. Mwana Wesu huyo. Yuko kipa, yuko chini kipa kule.
Kalala.
Kalala. Dakika ngapi hiyo?
95 hiyo.
Ah, hichi kipande. Ewe pale. Dakika ngapi hiyo?
96.
Haya, kona hiyo. Na umeona alipotoa mpira? Kaputua mbali yani. Kisharishari. Haya, 90 ngapi hiyo? Kona ya pili hiyo. 90 ngapi hiyo?
96.
96 hiyo. Kona inapigwa hiyo. Sekunde 50. Hiyo wa sekunde ngapi?
Ah, semaje kumbe uko vizuri. Kwa tunakupima.
Dakika ngapi?
96.
Na sekunde
50.
52.
Kwa achilia mbali zile ambazo mlinda mlango alijiangusha akatibiwa, lakini goli imefungwa exactly kwenye dakika ya 96.
Sasa analalamika nini?
Hao ni watu wajinga kaka. Hao ni watu wenye wivu na maendeleo yetu. Na watalalamika sana. Bado bado.
Lengo kuwashusha.
Ahmed, una wito gani kwa upande wa mashabiki wa Simba? Kwa sababu tumeona msimu huu pia uitikiaji wao uwanjani pia umekuwa mdogo. Hata ukiangalia kwenye mechi ya jana, mashabiki wa Kigoma kama vile waliwaangusha kwa namna moja ama nyingine.
Kule kuna shida yao wenyewe, watu ambao walipanga viingilio. Nadhani ni mashujaa. Viingilio walivyopanga haviendani na uhalisia wa wakazi wa eneo lile. Kwa sababu kwenye mzunguko ambao ilikuwa ni shilingi 5,000 watu walisimama wakajaa mpaka wakakosa siti. Kwa maana yake ni kwamba walipaswa kuweka viingilio kulingana na hali za watu. Kwa hiyo wamejiangusha wao wenyewe in fact.
Wakati unaingia kuna video ulikuwa unaiangalia hapo, ulikuwa unakuja unacheka.
Semaje leo?
Unaikumbuka?
Nikumbushe.
Kuna video ambayo ulikuwa unalalamika kwamba mambo yao haya.
Ile video wanaloga Azam Complex kule.
Wanaroga.
Kina nani hao?
Wanaroga.
TFF wamekataa ya mambo.
Wamekataa, wanapigwa faini lakini hawakomi. Nadhani ni tabia ambayo TFF inapaswa kuivalia njuga zaidi. Hii kuwatoza faini. Unajua mchawi hana aibu. Kwa hiyo ukimtoza faini analipa, kesho anaroga tena. Umeona eh?
Nyie mambo
Kwa
Sio maji tu yale.
haya hamna Simba.
hatuna.
Wala hamchelewi uwanjani.
Sisi ni watu smart, sisi ni professional club.
Yaani mmenyooka.
Sio wachelewaji.
Sisi tumenyoka. Sasa nimeona video ya Azam Complex kule. Vijana wanaroga loga.
Sio maji tu yale kwa mwaga.
Ni uchawi baba. Ni uchawi.
Wanapoza uwanja, jua kali.
Ni uchawi. Na hawa vijana ambao wanatumika kufanya hizi kazi wanajiharibia wenyewe kwa sababu baadaye wanakuja kuwa wachawi nguli sana. Wewe mwambie president, wewe unataka tuloge timu ipate ushindi, nenda wewe mwenyewe.
Kamwage uwanjani.
Nenda kamwage. Wasikubali kutumika vijana wa Kitanzania kwenye mambo ya hovyo hovyo. Wanajishushia heshima zao. Mwambie bana, wewe unataka timu tu, si timu ikishindaga unasifiwaga wewe, nenda kamwage wewe maji, nenda kaloge wewe president, wewe si ndo msemaji sijui kitu gani sijui nani sijui chawa, nenda kaloge wewe. Kwa sababu wanaloga maskini ya Mungu, wanabebeshwa vitu vya ajabu ajabu, wanachopata hakuna, wamepauka vibaya. Nimeona kwenye video na Azam FC wamewafanyia makusudi, wamewategea kamera sababu mchawi hafahamu kuhusiana na technology. Yeye akiangalia huku na huku anajiona yuko peke yake anawanga. Yaani kama Azam watakuwa wako smart enough, lazima kuna picha za nia watazitoa pale.
Za mganga.
Picha za nini?
Unajua mchawi lazima akitaka kuroga lazima avue na nguo. Nakwambia anasugua sugua hivi.
Kwamba watakuwa wamezitoa.
Watakuwa wamewafichia hivyo.
Ahmed,
Wapinzani wako leo wote wako dimbani pale Simba.
Sina mpinzani, sina mpinzani. Mpinzani wangu alikuwa Mashujaa, nishamaliza naye jana, leo nakuja kupumzika Dar es Salaam.
Hauna mpinzani?
Kocha wao kalalamika ukasema uwanja wa Chamazi ariziki kucheka, lakini hata mazoezi pia hawana.
Mambo ya kocha wao. Mambo ya kocha wao siwezi.
Ahmed, swali kwa rafiki yako Ally Kamwe ameshinda leo
Mchezo unaofuata dhidi ya KMC.
Sina rafiki.
tuzo.
Sina rafiki.
Unamwambia neno gani?
Ally Kamwe sio rafiki yako?
Ndugu yako
Tuzo.
Basi mwandishi tuambie.
si tuzo, msemaji?
Tuzo.
Kwani sio tuzo hiyo? Neno moja kwa KMC wanaofuata.
Ya, tuna mchezo wiki ijayo dhidi ya KMC, miongoni mwa michezo migumu. Tunacheza na mama mwenye nyumba. Ni mechi ngumu. Ni mechi ngumu kwa,
Mama mwenye nyumba.
Kwa nini asiwe baba?
yeah.
Kwa nini asiwe baba mwenye nyumba?
Mama si ndio heshima zaidi?
La. Sio kama baba.
Mama si ndio kichwa cha familia?
Mama ndio heshima zaidi.
Basi sawa.
Hata dini inamtaka mama mwenye nyumba.
Kwa hiyo KMC ni mama? La, sawa.
Hata dini inamtamka sana mama. Hata rais wa hii nchi ni mama. Kwa mama kwa hiyo tunacheza na mama mwenye nyumba wiki ijayo, na ni mechi ngumu kwa sababu falsafa ya KMC ni inafanana kabisa na falsafa ya Simba Sports Club.
Hapo kina chukuchuku sasa tena.
Wanapenda kucheza, wanapenda kushambulia, na mkicheza na timu ya sampuli hiyo mechi inakuwa ni ngumu kwa aina yake. Lakini sisi mkakati wetu ni kushinda kila mchezo ambao uko mbele yetu. Alama ambazo tumedondosha zinatosha. Kwa sasa ni kukusanya kila pointi ambayo inakuja, na tunaamini tutakuwa na mchezo mzuri siku husika.
Naona zungumzaji ratiba, mechi ziko back to back.
Hamna namna, tutapambana tu hivyo hivyo.